Wa Temeke ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ya Temeke, Jokate Mwegelo, ametoa siku 7 kwa wenyeviti wa serikali za mitaa wilayani humo kuhakikisha wanaunda vikundi vya ulinzi shirikishi, ambako amesema mitaa ambayo haina ulinzi shirikishi ndiyo inaripotiwa kuwa na matukio mengi ya uhalifu. DC Jokate ametoa agizo hilo leo alipokutana na kuzungumza na wenyeviti hao, na nukuu, "Ninatoa siku 7 muhakikishe kule ambako hakuna vikundi vya ulinzi shirikishi mnaanza hivyo vikundi, na kule ambako vilikuwepo ili viweze kuimarishwa zaidi." Endelea kunukuu. Leo tunapozungumzia kuifungua Tanzania katika nchi kama afanyavyo Mama Rais Samia Suluhu Hassan, ni kwamba watu wanatazama Tanzania na hususan mkoa wa Dar es Salaam kama ni eneo salama. Naahidi Temeke hatutakuwa na watu wa kuibadilisha taswira hiyo kwenye mitaa ama maeneo ambayo ulinzi shirikishi unahusika kwa namna moja ama nyingine, na wengi wamegubikwa na siasa wanatakiwa kujitathmini. Kikao hicho ambacho kimehudhuriwa na Kamanda Muliro pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ikiongozwa na OCD wa Temeke, wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na baadhi ya vikundi ulinzi shirikishi, kilikuwa na lengo la kuweka mikakati ya jinsi ya kukabiliana na wimbi la vitendo vya uhalifu ambavyo vimeendelea kujitokeza kwa siku za hivi karibuni. Sasa hii ni taarifa kutokea pale Temeke. Mimi naitwa Kiawike Jiara, nikwambie tu mpaka wakati mwingine.